Safi kabisa mtazamaji, natumai kwamba ni wakati ambao sasa umeweza kufika serikali ya waongo iweze kusomewa. Serikali ya Bwana Ruto mnamo siku ya Jumatano iliweza kuwadanganya Wakenya kwamba wameweza kuwaua zaidi ya AL-SHABAAB 60 ambao waliweza kuwashambulia wakaaji upande wa Lamu. Umeweza kuona mtazamaji wangu, na kuweza kuwaua watu wawili. Bwana Kithure Kindiki ambaye ni waziri wa usalama wa ndani akaweza kusimama kwa vyombo vya habari na akaweza kuambia Wakenya kwamba maafisa wake wa polisi wameweza kuwaua AL-SHABAAB zaidi ya 60, yani 60. Lakini cha kushangaza, AL-SHABAAB wameweza kutoa taarifa kwenye kanda ambayo mtazamaji inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Mambo si mazuri. Nitakuonyesha, sijui kama nitakuonyesha hiyo kanda mtazamaji wangu, kwa sababu ni jambo ambalo si nzuri kabisa. Yaani gari la polisi linaenda kupita linafyatuliwa risasi kwenda juu, maafisa wa polisi wameweza kufariki, na ndio tunataka tuweze kuangazia, tuweze kujaribu kama nitaweza kukuonyesha kanda hiyo, lakini gari inalipuka vibaya sana. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8, kijana ambaye anajitahidi kuweza kukusogezea matukio ambayo hauwezi ukaonyeshwa hapa nchini. Ukiwa mtazamaji umeweza kupiga subscription alafu ukaweza kuchukua sekunde nyingine ukaweza kubonyeza kengele, kisha ukaweza kugeukia mkono mwingine wa kushoto ukaweza kulike video mtazamaji wangu, alafu ukaweza kushare video mtazamaji, utakuwa umeweza kujikatia nafasi mzuri kabisa ya kuweza kupata updates zetu. Kipindi ambapo mtazamaji unaendelea kutusemeza, tafadhali kile ambacho nakuomba tujuze eneo ambalo upo sasa hivi. Kama uko ndani ya +254 tujuze mkoa wako, na kama upo ndani ama upo nje ya taifa la Kenya, tafadhali tujuze mahala ambapo ulipo. Mtazamaji wangu, mambo si mchezo hapa nchini, kipindi ambapo Bwana Kithure Kindiki anazidi kuwadanganya Wakenya kwamba wameweza kuwaua majambazi wa AL-SHABAAB. Jinsi ambavyo unaona title ni kwamba AL-SHABAAB are bombing Kenyan police while defense yes is still obsessed with Raila Kenyans fumes. Yaani Wakenya wanasema kwamba Al-SHABAAB wanazidi kuwaua maafisa wa polisi ambao ni watoto wa watu ambao wanategemewa, kipindi ambapo bwana waziri wa ulinzi ambaye ni Aden Duale, kipindi ambapo Aden Duale mtazamaji wangu kazi yake ni kuweza kuongelea mambo ya Raila na maandamano, mambo ya Raila na maandamano. Maafisa wa polisi wanazidi kufariki kipindi ambapo Kithure Kindiki anasimama kwa umma kuweza kuwadanganya Wakenya kwamba wameweza kuwaua AL-SHABAAB. AL-SHABAAB is making rounds on social media platforms after a recorded video of Kenyan police officers being bombed went viral. Kenyans have ganged up to strong lament the incident and lecture the national government through the Ministry of Defense Forces for failing to take an immediate action towards such. Unajua, baada ya bwana huyu anaitwa Kithure Kindiki mnamo siku ya Jumatano kuweza kusimama kwa vyombo vya habari kuweza kusema kwamba wamewaua maafisa, yani wamewaua AL-SHABAAB 60. AL-SHABAAB wameweza kukasirishwa na kitendo hicho, wakaweza kuachia kanda kuja hapa nchini jinsi ambavyo waliweza kuwaua Wakenya ambao ni maafisa wa polisi, kitu ambacho serikali haiwezi ikakwambia mtazamaji wangu. Serikali haiwezi ikakwambia mtazamaji wangu. Acha nikusomee hii kitu ambacho Bwana Kindiki aliweza kusema. Hiki ndio kile ambacho Bwana William Samoei Ruto aliweza kusema kwamba maafisa wake wa mawaziri ni incompetent, yani hawajui kazi yao. Bwana Kindiki akaweza kusema mnamo siku ya Jumatano tarehe 2 Agosti kwamba news alert, over 60 AL-SHABAAB terrorists were killed yesterday while targeting travelers at the Lamu Tana River intersection. Interior CS Kithure Kindiki says. Yani anasema tu kwamba wameweza kuwaua majambazi wa AL-SHABAAB zaidi ya 60. Kipindi hicho hicho AL-SHABAAB wakakuja wakaweza kuachilia kanda fulani. Mtazamaji, nikiweza kukuwekea kanda hiyo hapo Hii video itakuwa taken down. Kwa sababu gani? Ni inaonyesha mashambulizi, mlipuko wa bomb jinsi ambavyo unafanyika. Hivyo nikiweza kukuwekea hapo mtazamaji wangu, itaweza kukua taken down immediately. Umeweza kuona mtazamaji wangu, Wakenya wameweza kuchoshwa na hichi kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii ambapo maafisa wanalipuliwa kulipuliwa. Lakini nitakuwekea picha. Kuna picha ambazo nimeweza kuscreenshot kutoka kwa hiyo nini kanda ambapo Al-Shabaab wanawaua Wakenya. Kipindi ambapo wanawaua Wakenya, lakini serikali yenyewe inakuja kwenye mitandao ya kijamii ikisema kwamba wameweza kuwaua Al-Shabaab wenyewe. Najaribu nione kama ataweza kukuonyesha kanda hiyo. Si mchezo mtazamaji wangu, yaani watu wanalipuliwa kulipuliwa. Maafisa wa polisi ambao wako kwenye magari wanajaribu kwenda wanaita ni kutembea kuweza kuangalia kama wataweza kusaidia Wakenya, lakini wanalipuliwa vibaya sana. Angalia hiyo kanda kutoka hapo mtazamaji wangu, kwa sababu nikiweka hapo itatolewa. Unaona mtazamaji? Angalia tena. Hao ni watoto wa watu wanalipuliwa. Cheki hapo, cheki hapo. Huyo ni mtu amejificha hapo unajua. Cheki huyo. Cheki huyo wa mwisho. Mtazamaji, yani watoto wa watu wanauawa, alafu serikali inasema kwamba hii kanda iliweza kutolewa na Al-Shabaab yenyewe. Hii kanda iliweza kutolewa na Al-Shabaab yenyewe, wakisema kwamba huyu Mkenya anasema hivi: there is a video circulating on Twitter of Al-Shabaab attacking police officers' vehicle. They are the ones who have recorded it. Few weeks ago, President William Samoei Ruto opened the Somalia border. While this might have its benefits, it come with a whole lot of security threats. Umeweza kuona mtazamaji, hili linatokana kwamba kuna mpaka ambao uliweza kufunguliwa wa Somalia na Kenya. Ndio umeweza kuchochea haya mtazamaji wangu. Unaona watu wanalipuliwa kulipuliwa kama kitu kingine. Alafu ndio unaambiwa kwamba maafisa wa polisi eti kwamba wameweza kuwaua Al-Shabaab. Wameweza kuwaua Al-Shabaab gani mtazamaji wangu, kipindi ambapo unaona watoto wa watu wanalipuliwa design kama hiyo? Alafu unaona huyo DCI Embu anasema kwamba nimewatch hii video ya Al-Shabaab wakilipua our officers with mixed feelings and to make the matter worse walirekodi huko Lamu Mombasa. Umeweza kuona. Alafu bwana Kindiki ndiye anasimama akisema eti kwamba wameweza kuwaua Al-Shabaab. Alafu huyu akaweza kusema kwamba polisi wanaweza angalia tu demonstration, lakini hapo kwa Al-Shabaab, polisi hapa nchini wa Kenya ambapo Wakenya wanaandamana kuweza kutetea unga wanakimbizwa, lakini kipindi ambapo ikifika kwa Al-Shabaab wao wanauawa. Alafu huyu akaweza kusema I think Kindiki is doing damage control. The video was we are seeing are showing the contrary. Kindiki says they killed 60 Al-Shabaab in Lamu with no evidence. But the Al-Shabaab are showing disheartening attacks on KDF. Maybe we lost several soldiers and the media can't show this. Yani watoto wa watu mtazamaji wangu wameweza kuuawa ambao wameenda kuchunga borders, lakini serikali iwezi kazungumzia ile waweze kusema aje venye tunazungumza hivi, Maafisa wa polisi kiasi fulani wameweza kuuawa. Venye tunazungumza hivi, watoto fulani wa fulani ambao walikuwa wanachunga mahali fulani wameweza kuuawa. Lakini serikali yenyewe imeweza kutoa uongo zake kutoka kwa cost of living, wameweza kutoa uongo zake kutoka kwa taxes, lakini wameweza kuleta uongo hizo pia mpaka kwa in terms of security. Wanawadanganya Wakenya eti kwamba wameweza kuwaua AL-SHABAAB, lakini in the real sense AL-SHABAAB wameweza kuwaua wenyewe. Hiyo video mtazamaji wangu ningekuwekea hapo ingekuwa taken down immediately kwa sababu inaonyesha malipuzi. Hata sasa hivi venye nimekuonyesha hiyo, sijui kama wataweza kutoa hii video mtazamaji. Anyway, maoni yako mtazamaji ni yepi? Kipindi ambapo serikali inaamua kuwadanganya Wakenya kwamba wamewaua AL-SHABAAB zaidi ya 60. In the real sense, AL-SHABAAB wameweza kutoa information ambayo imekuwa imetolewa kuja hapa nchini ikionyesha kwamba wamewaua maafisa wa polisi ambao ni wengi kabisa. Habari ambazo zinasema na CS kwamba wamewaua AL-SHABAAB ni uongo. Wewe unaona kwamba hii serikali ni kama yani ya uongo mpaka kipindi ya uongo peke yake, mpaka kipindi ambapo watu wameweza maafisa wameuawa wakionekana, lakini serikali yenyewe inadanganya kwamba wameweza kuwaua AL-SHABAAB. Sema nasi mtazamaji wangu, toa mchango wako wa maoni na rejea mingi zaidi. Jina langu ni Mr. Igoit. Tafadhali usikose kupiga subscription.